Ulikuwa ni mwaka ambapo tulikuwa tunarudia na tunadurusu na tunajifunza na tunajielimisha kutokana na uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 na kujadili ni nini hasa tunadhani kwamba ni muhimu kifanyike sasa ili hali tuliyoiona ambayo mahala pengine ilikuwa hairidhishi mwaka 95 isirudiwe tena. Hadi leo bado hakuna mabadiliko makubwa sana, hakuna maendeleo makubwa sana, matatizo ni yale yale, kelele ni zile zile.
Jenerali, makala ipi kati ya hizo ambazo umeandika mwaka 96 unaweza kusema uliipenda zaidi, kwa maana kukugusa we mwenyewe moja kwa moja au jamii?
Kwa kweli ni karibu makala zote zilizomo katika kitabu hiki niliziandika nikiwa na hisia mahususi kuhusu mustakabali wa siasa katika nchi hii, na zote kwa kweli ziko. Kuna moja ambayo inasema vyama vingi vya nini, kwa sababu tulitaka kuwa na upanuzi zaidi wa demokrasia, kuwafanya wananchi wawe na uhuru wa kushiriki kwa uwazi mkubwa zaidi ndani ya utawala na ile michakato ya utawala na michakato ya kisiasa katika nchi yao. Lakini hatimaye tunajikuta kwamba tumejifunga katika mizingo ya vyama. Lazima mtu awe na chama ndio aweze kushiriki katika siasa za nchi, ambayo si haki hata kidogo.
Wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari mkongwe na unajulikana kwa makala zako zenye uchambuzi wa kina, lakini baadhi wanaona ni mkosoaji hasa wa serikali. Kuna makala ambazo zimekuletea matatizo?
Usipopata matatizo ni kwamba umekufa wewe. Umemaliza matatizo yako ndio unakufa, unaondoka zako. Kwa hiyo matatizo yote niliyopata mimi nadhani kwamba ni matatizo ya haki, yalinipata kwa sababu mimi mwenyewe nilifanya kazi na bado niko katika kazi hiyo hiyo, wala sijaacha katika umri wangu huu mkubwa. Kwa hiyo sitarajii kwamba nitaachana na matatizo mpaka siku hiyo nitakapoteremshwa futi 6 chini, ndio mtajua kwamba sasa huyu bwana matatizo yake yamekwisha na kauli zake zimekoma.
Tunajua katika historia hatuwezi kuliacha hili. Uliwahi kunyang'anywa uraia Tanzania kutokana na tuseme ukali wa makala zako. Kwa kifupi tu, nini hasa kilitokea au makala gani hasa?
Ziko makala nyingi. Nilipingana na mtu aliitwa Benjamin Mkapa, nilimfanyia kampeni mwaka 95 na akawa rais. Halafu tukawa hatuelewani katika masuala mengi, hasa ubinafsishaji, uuzaji wa mali za umma bila kibali chochote cha bunge. Nikapata tabu kidogo, lakini nikavumilia na leo bado niko hai, naendelea na kazi yangu. Kwa bahati mbaya hayupo tena kuona mambo nayoandika.
Kwa kifupi tu Jenerali, licha kuwa mwandishi mwandamizi wa kimataifa, lakini taaluma yako hasa uandishi nchini Tanzania kwa sasa unauona vipi?
Dhoful hal wanasema Waswahili, maanake hali ya uandishi katika nchi hii imekanyagwa kanyagwa, imebondwa bondwa, hata haijitambui sasa hivi. Hamna tena uandishi wa habari wenye umahiri, wenye umakini. Ni uandishi wa habari ulioumizwa sana kutokana na wakuu wa serikali kutotaka, kutopenda kwamba mambo yanayotendeka yaandikwe kwa uwazi, na kwa hiyo imekuwa ni nchi ya minong'ono minong'ono na uzushi uzushi na uvumi uvumi, lakini haswa haswa uandishi wa habari katika nchi hii kwa sasa hivi umekufa.